Umeoa, unaishi na mke ama unaishi tu peke yako?
Hilo nalo ni neno vile vile, kwa sababu mimi huyo mke ambaye nilikuwa nimeoa, yeye mwenyewe akachukua maamuzi magumu tu ya kuniacha na kwenda zake.
PTV 20 pa asinema ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Yeah.
Mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Ni kwamba leo ni siku nyingine ambayo tumemtembelea mzee wetu kama mnavyomuona mbele yako. Mzee wetu ana matatizo mbalimbali ya kiafya. Tutazungumza naye mambo mengi sana kwenye microphone za PTV Tanzania. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Habari za hapa mzee wangu?
Nzuri tu, karibuni sana.
Nashukuru sana mzee. Watazamaji waweze kufahamu majina yako mzee wangu.
Mimi naitwa Doto Selemani Mdoe.
Leo PTV Tanzania tumefika hapa mzee wetu tuweze kuzungumza na wewe, lakini pia tuweze kufahamu kiundani zaidi ni matatizo gani ama shida gani ambazo unakumbana nazo kwenye maisha yako mzee wangu.
Shida ni nyingi za kimaisha, na hasa inatokana kwamba mimi ni mlemavu. Ulemavu huu niliupata miaka mingi iliyopita. Nimekuwa nao na nimekuwa naishi nao. Kipindi cha nyuma kweli nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini baada ilipofikia mwaka kama 2012 nilipata matatizo ya kuumwa na mgongo. Mgongo hali ile ilizidi, ikawa tena hata uwezo wangu wa kutembea sawa sawa na kutumia magongo ukawa mgumu. Pamoja na hayo lakini nilikuwa najitahidi hivyo hivyo kwa kutumia kibaiskeli. Lakini ilipofika mwaka 2015 uwezo wangu tena kaona hauwezekani kabisa, ikabidi pale tena niache ile kazi. Katika kuishiishi tena ikawa maisha yanazidi kuwa magumu kwa kuwa sina kipato cha aina yoyote. Bahati nzuri wale waajiri walinisaidia pikipiki bajaji, lakini sasa nilitumia tumia, baada ya muda nikaona nimtafute dereva ambaye atakuwa anaendesha ili kunipatia kipato. Lakini ilipofika mwaka 2016 kama kwenye mwezi wa 7 ile pikipiki iliibwa. Kwa hiyo ilipoibwa tena ndio ilipotea moja kwa moja. Kwa hiyo hali yangu ikazidi kuwa mbaya kiuchumi. Kwa hiyo mpaka kwa hivi sasa maisha yangu kwa sehemu kubwa yanategemea misaada kutoka kwa ndugu na majirani na jamaa wengine wa Samaria wema.
Umeniambia mwaka 2012 ndio ulipata matatizo haya. Ulikuwa mzima kabisa miaka ya nyuma iliyopita ama ni hiyo 2012 ndio umepata matatizo haya?
Hapana, matatizo ya ulemavu yalikuwepo toka zamani, ila ilipofika mwaka 2012 yalitokea matatizo ya mgongo.
2012.
Matatizo yale ya mgongo yalivyozidi yakasababisha mpaka ule mguu mmoja ambao nilikuwa nautegemea nao ukapoteza uwezo wake. Ikawa tena siwezi nikasimama kama zamani na magongo tu nikawa natembea bila kuvaa chochote au nini. Hapo ndo tatizo likazidi. Kwa sababu nyakati hizo nilikuwa na uwezo wa kupanda hata daladala kwa magongo, lakini kwa sasa hivi uwezo huo haupo. Labda watu waje labda na bajaji ndio naweza nikaingia nikapelekwa sehemu, lakini kama mwanzoni sio kweli.
Kwa hiyo tatizo ni mgongo ambao ulianza kuuma huo mwaka 2012.
Mgongo nimetibiwa mpaka hospitali za Mwananyamala na nini, nikapata tu nafuu ya maumivu, lakini matatizo hayo ya mguu sasa ndio kwa madaktari wakaniambia kwamba imetokana na matatizo yaliyotokea kwenye mgongo, ndio maana huu mguu ukapoteza uwezo kabisa tena. Ndio hivyo.
Ni mguu gani ambao ulikuwa una nafuu kidogo?
Ni mguu huu wa kulia ambao ulifanyiwa upasuaji na nini, unaona, lakini bado haujawa na uwezo kusimama wenyewe kama zamani. Upasuaji mkubwa tu ulifanyika, lakini hata hivyo hapa pote, lakini bado hali yake sio nzuri, kwa maana kurudisha uwezo wake kama siku za nyuma.
Pole sana mzee.
Nashukuru sana.
Labda ulivyo kipindi hicho 2012 wakati unaumwa mgongo, sasa ulivyoenda kule hospitali walisema tatizo kubwa ni nini hasa kwenye mgongo wako?
Wao walivyosema kwamba mgongo ule kuna tatizo walikuwa wanaliita scoliosis, kitu kama hicho, kwamba mgongo ulikuwa umepinda pinda ule uti wa mgongo. Kwa hiyo mimi siku hiyo nilipata kama nilianguka, nikapiga kama kwenye kitu fulani. Nilipoanguka nikawa nimepiga kitu kwenye mgongo, kwenye uti ule wa mgongo. Kwa hiyo kama nimeshtua tena tatizo lingine, ndio hicho kilichokuwa kama kimezidisha ile tatizo. Nafikiri inawezekana kuna mshipa mmoja hapo labda wafahamu ambao unaenda mpaka kwenye miguu au vipi, utakuwa umeguswa. Kwa hiyo tena ikawa imeniharibia ni mipango mingine, kwa sababu nashindwa kuonana na watu kwa wakati, nashindwa kufika sehemu, hata kama kuna kazi sehemu kufanya, unaweza ile kazi kuifanya, lakini uwezekano wa kufika pale kwa haraka unakuwa haupo. Na kazi haiwezi kufanyika namna hiyo kwamba uende unavyotaka wewe au vipi, haiwezekani.
Umeniambia kuna kazi ambayo ulikuwa unafanya miaka hiyo, labda ilikuwa ni kazi gani?
Mimi nilikuwa karani kwenye kampuni moja, karani wa kampuni ile ilikuwa inafanya kazi za clearing and forwarding. Kwa mimi nilikuwa pale karani nafanya fanya hivi na hivi. Lakini sasa kutokana na tatizo hilo tena siwezi nikawa naenda na kurudi kama kawaida, ile kuamka asubuhi kurudi hivi kupanda kwenye madaladala na nini, siwezi. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza kushindwa kufanya. Hata hivi karibuni karibuni kuna watu walikuwa wanasema kwamba ningeweza kufanya kazi nyingine ambayo ningewa nawasaidia saidia ya usafirishaji pia, lakini sasa nashindwa mimi kufika pale kwa wakati. Walinisaidia siku mbili tatu tu, lakini sasa ikawa nayo gharama, kila siku uchukue bajaji uende, alafu uchukue bajaji urudi. Sasa hata utakachokuwa unakipata mwishoni mwa mwezi kitakuwa hakina maana yoyote, kwa kuwa kiasi kikubwa umekiacha barabarani. Hivyo
Kwa hiyo kitaaluma zaidi wewe ni karani.
ni karani.
Na ulifanya kazi kwa muda gani ile sehemu?
Hiyo Sam, kwa kusema kweli nimefanya kazi muda mrefu. Muda mrefu takriban miaka kama ya 20 au 22 na 3, kitu kama hicho. Sababu nilianza toka mwaka 2000, mwaka 1989 mpaka 2015.
Fanya hiyo kazi ya karani. Labda baada ya wewe sasa kuzidiwa matatizo ya kiafya kama hivi yakaendelea kukukabili na kuto kuendelea kufanya kazi nyingine za ili kuingizia kipato, vipi sasa ile sehemu ambayo ulikuwa unafanya kazi walichukua hatua gani ama msaada gani ambao waliufanya baada ya kuona wewe umepata matatizo haya na wamefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana?
Mimi ndo nilisema kwamba mimi tena siwezi kuendelea hivi kutokana na kwamba uwezo wangu wa kutembea na nini sio mzuri. Alafu hata ile kampuni yenyewe nayo ilikuwa imeenda kama inaelekea kutokana na matatizo yenyewe ya uongozi, viongozi wengine walifariki na nini. Kwa hiyo ikawa inaelekea kama kudidimia ile kampuni. Kwa hiyo hata ulipaji wake wa mishahara na nini ukawa shida shida. Lakini pamoja na hayo, mimi niliposema vile kwamba nataka mimi niachane nao, walifanya nalolijua, walinipa msaada wa bajaji. Ndio hiyo ambayo nilisema hapo awali kwamba baadaye ile bajaji mimi nilitumia tumia kidogo, lakini Nilipomkabidhi dereva yule kutokana pengine mikataba ilikuwa mibovu bovu, kwa hiyo ilichangia nayo kupotea kwa hiyo bajaji. Alikabwa, aliporwa hiyo bajaji huyo dereva.
Mwaka gani huo?
Hii ilikuwa 2017 ndio alipoporwa hiyo bajaji.
Watazamaji wafahamu, labda wewe ni mzaliwa wangapi kwenye upande wa familia yenu?
Mimi ni mzaliwa wa pili kwa maana ya kuzaliwa, kwa sababu dada yangu yeye amefariki kitambo tu. Kwa hiyo mimi sasa hivi kama mimi ndo mzaliwa wa kwanza. Tulikuwa wengi lakini wengi wamefariki. Kwa hiyo tumebakia kama wanne tu. Kuna wanaume wawili, tuko wanaume watatu na dada yetu mdogo wa mwisho, yeye ndo wanne ndio tuliobakia.
Ulizaliwa mkoani ama umezaliwa hapa hapa Dar es Salaam?
Mimi nimezaliwa Morogoro, kijiji kinaitwa Pangawe. Kata ya Mkambarani. Morogoro vijijini. Lakini tulihama miaka mingi, tulihama kule tulikuja huku kwa ajili ya maisha na nini. Ndio nikasoma hapa Dar es Salaam primary na sekondari na kozi ndogo ndogo zingine hapa hapa Dar es Salaam. Na nikaanza kufanya kazi nikiwa hapa hapa Dar es Salaam. Lakini sasa kutokana na mambo ya maisha, alafu ukizingatia ile familia, wazazi baadaye kama mzee alifariki. Kwa hiyo jukumu kubwa la kulea na kuhudumia wale wadogo wengine ambao lilipanda mimi, kwa maana kwamba ni wanawasaidia kielimu na nini na nini na vipato vyetu vinaeleweka. Kwa hiyo mzigo ule ukanifanya hata mimi nisiwe na maendeleo makubwa kutokana na matatizo ambayo sio ya kupanga, ni mambo ambayo yanatokea kifamilia. Ingawa wakati fulani mtu anaweza kaoji kwa nini muda wote huu usiwe na maendeleo makubwa, lakini kutokana na mzigo ambao ulikuwepo, yule ambaye unampata ndo anajua.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Yeah.